Lazima tuombe, wapendwa, tuombe, tuombe tu. Kuna watu hata miili yao inauma usiku na mchana, na wakienda hospitali wakipimwa hakuna magonjwa, but wanaumia, wanataka tu tamke neno wapone. Sisi hatujakuja kanisani kwa ajili ya kusema I prophesy. No, tumetumwa, tumechaguliwa. We are the descendants, we are the ambassadors kuwakilisha Mungu wapi? Hapa duniani. Tutaenda mahospitali, tutaenda magerezani, tutaenda kwa maklabu, tutaenda popote kusema Yesu anaokoa, na Yesu anaokoa, na Yesu anaponya, na Yesu anainua. That is a great commission of our life. Chana na wenye wanatuangalia kwa mitandao, chana na wao. Praise the living God. Don't mind about your neighbor. Don't mind about who you are. Kuna wakati wafika hapa, jishushe uinuliwe. Na Biblia inasema atakayejiinua nitamshusha, na atakayejishusha. Si tukubali tushuke, Mungu apewe sifa. Si tukubali tu, tukubali tu. Wacha kujiombea. There is someone somewhere praying for you. Baba, katika jina la Yesu, mzee wangu abarikiwe, nataka ninunue shamba. We, 1 hour ni kujiombea. You cannot even mention wagonjwa wapone. Hata even the church you cannot pray for. Kuna wakati mwingine nimepita hapa katikati, mtu ako serious kabisa, mzee wangu aache pombe, zile pesa ako nazo zote tuzisaidie, na siwahi ona mpango ya kando ya. Hata hiyo unaweza ukaomba kwa nyumba. Hapa ni mahali unakuja unasema walio mateka, kwa sababu tumepewa the power and the authority, wafunguliwe. Walio makaburini tunawatoa, walio mateka tunawafungua, waliokataliwa tunawakubalisha. That is why we are here. Yes, tuko hapa ni kwa ajili ya kufungua walio mateka. Kuna mtu as we speak right now angekuwa kanisani lakini amefungwa. Angekuwa hata mkikutana nao muulize kwa nini uko kanisa, niliamuka hivi nikasikia Kiswahili Kiswahili hivi. Praise the living God. Those are not the people tumetumwa. And the people inasema nitatoa wapi watu wangu walioitanishwa kwa jina langu, waweke magoti yao chini, wanililie mimi na wageuke kwa dhambi zao, then nikiwa mbinguni nitasikia na nitawatimizia. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo mahitaji yangu na yakabidhi kwako. Pigia Yesu Kristo makofi. Breaking the spirit of limitation. There are people who are limited financially. There are people who are limited physically. There are people who are limited even ideologically. Kimawazo wako limited. Kimaisha wako limited. Kihuduma wako limited. Yaani kila kitu kwa maisha yao kimekuwa limited. Limited ni kuzuiliwa. Praise the living God. Naongea na mtu ambaye uko hapa. Simama hapa ndugu. This person has maybe my blessings. Ako na baraka zangu ambazo nimesikisimama hapa nasema my God, my Father, watoto wangu wanapotoka hapa baraka siwafuate. Mimi nishaachilia, lakini there is something here. Kuna kitu hapa akiwezi kikakupea allowance uchukue hizo baraka zako. Kuna mtu anakubariki lakini huwezi ukakutana naye kwa sababu kuna kizuizi hapa. Na kizuizi inataka nguvu ndipo ifanye nini? Iondoke. Hata nikijaribu siwezi nikapokea. Na maybe this is my peace of in my marriage. Huduma yangu, ama huduma yangu haina amani, familia yangu haina amani, na amani imeachiliwa, lakini kuna kitu hapa inaniambia uwezi ukapokea. Na unapata watu wanatoka kanisa baada ya kanisa. Kwa sababu gani? Kile kitu wanatafuta kiko, lakini kuna kitu inaitwa limitation power. Sasa ndio nimetumwa nikuje nikwambie, ukijiunganisha na ibada utaona Mungu akitenda. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia watu wana maono, maono yao haitimii. Kwa sababu gani?
Kuna roho ya kuzuia. Wacha nitoe mfano mimi. Hii ni harambee yetu ya tatu tunaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanga tununue shamba. Mtu anainuka anasema niandike 10,000, niandike elfu. Nina maono ya kununua shamba kwa ajili ya Mungu, sio yangu. Lakini kuna kizuizi kinasema kwamba wataandika na hawatakuwa hiyo siku. Sasa yale maono yangu yanafanya nini? Yanakosa kutimia. Praise the living God. Sijui wewe uko na kitu gani unatamani kifanyike na hakijawahi fanyika. Na watoto natakanga waende Sunday school. Na wewe kama mtoto wako anatoshana huyu, acha, kuna mwalimu wa Sunday school anastahili kuwatenda. Sasa mna kama huyu nimemuona, mara unaangalia mtoto. Nacha tunakaanga online. Oh, uko room yenu. Oh, Sunday inaitwa aje Alpha. You can go and say. But mkimaliza mniambie what you have learned. I'm coming there. Kila mtu ataniambia kile amesoma. Bwana Yesu asifiwe. What am I trying to tell you? Limitation is a spirit, living spirit. Ni roho iliyo hai isiyotaka uendelee, isiyotaka maono yako yafanye nini? Yatimie, isiyotaka hata ndoa yako. Kuna watu wako kwa ndoa January to January, hakuna kitu wanapanga kinafaulu. Wanakaa wanasema end month tutafanya hii, lakini ikifika hiyo kitu ingine inakuja inawa divert. There is nothing they do. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema mwaka huu December tukifuka mwaka, kuna yale maono ulisema mwaka ulio uko nao kuja nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa tumefika mwaka wa 10, mwezi wako. Sasa imagine kile ulikuwa unakusudia kufanya hujafanya. Kwa sababu gani? There is a spirit known as limitation. Ukikuwa serious this spirit, God himself will break it. Mungu mwenyewe atafanya nini? Ataifunja. So nataka unipe tu masikio nikupe mfano ya watu waliofungiwa kwa Biblia na walipomuita Kristo akawafunjia hizo nira. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wao waliachiliwa, hata sisi tutaachiliwa leo. Haleluya. Naongea na mtu kweli. Kuna watu hapa nilikuwa nafikiria watakuwa kwa ibada siku ya leo, wenye hii roho inasumbua, na I can mention them. Wametafuta ndoa hakuna, na they are beautiful. Wametafuta vibarua hakuna, and they are running. Wameachiliwa kazi lakini mishahara yao haiwasaidii because they have this kind of spirit in their life. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of limitation. Kazi ya hii roho ni kukuzuia kufaulu kimaisha. Kazi yake ni hivyo tu. Haiwezi ikakuruhusu. Hata nyinyi ambao umeachiliwa kwa kampuni 10 years, huwezi hata ukajenga. Nani alikuroga wewe? Nani alikuroga? Nani alikuroga? Umeachiliwa 10 years na unaani 20,000 lakini umejifinyilia kanyumba kama mabati. Nani alikuroga wewe? Who witched you? Nimeongea Kiingereza. Who witched you? Nani? Nani alikuroga? Praise the living God. You have the potential. Sometimes jiite mkutano, uulize Mungu, mwaka mzima uanga na chiwei, kila mwezi ikiisha lazima nichiwei mahali niko. Na mwaka ikiisha naweza nikatoa kitabu changu. Nyinyi hamunanga hiyo, nyinyi ni kupatisha tu. Lazima nitufungue kitabu niseme mwezi fulani ni nini nilifanya, kwa nini sikufanya. That's why tunakuanga na kitu inaitwa diary. Kuna mahali unaandika ka notes hapo. Nilikuwa na hii kitu nifanye, kwa nini sikufanya? Sikuwa na pesa. Ni nini naweza nikafanya nipate hii? Mungu anakupa solution. Lakini if you don't have this spirit, itaendelea kukukalia tu. Itaendelea kufanya nini? Hata wamama wa mboga, kuweni na kakitabu, andika vile unapokea vitu zako. Kuna mama mwingine aliniuliza, sasa mimi ninauza duka, fungu langu la 10 naweza nikafanya aje? Nikamwambia hii miaka yote umekuwa duka hujawahi funga toa fungu la 10, mimi nashindwa. Nikamwambia kuja hapa.
Number one, ukienda asubuhi kufungua duka, kuna pesa utaenda nayo kama ni 200. Baada ya kumaliza kuuza jioni, toa ile 200 kwa hiyo pesa umeuza kwa siku. Kama ni 300, toa 30 bob, weka kando. Hiyo ndio fungo. Leo at least Monica anaendelea vizuri, sijui kama amekuja. She is go, anaendelea vizuri. Wewe ambao unafanya biashara ya watermelon, use that example. Bwana Yesu asifiwe. Unachukua tu mzigo unasema leo nimeenda kwa biashara yangu kama ni Thursday. Mama ako hapa anaweza akawaambia kama ni Thursday unachua change yangu ni 1000. Jioni ikifika saa sita umerudi kwa nyumba yako, toa ile 1000 kwanza kando. Sasa hesabu zile pesa umeuza, kama ni 2000, toa 200 ya mu, you will prosper. I tell you, utanawiri kwa jina la Yesu Kristo. Nao mahali inakuanga shida, wewe unataka kwanza ulipe nyumba, ulipe deni ulikuwa nayo, ununue kibiriti. Sasa ikibaki 200 ndio unaanza kusema acha nitoe twe. Ndugu yangu, utaishi Nairobi, hata unapigiwa simu ya 200 utasaidia hata mzazi wako. Na uko Nairobi. Nairobi ni China. Habari yako? Kuna watu Nairobi they cannot even help. Now we have the power to help people. Si kwamba hatuwezi tukasaidia watu wetu. Praise the living God. Watu wengine hata kukula ni shida na uko Nairobi, nani alikuroga? Watu wengine hata kufanya maendeleo nyumbani ni shida. Kwa sababu gani? They are covered by this spirit known as limitation. Na ndio Mungu amenituma, wale watakubali wataona Mungu siku ya leo. Haleluya, wataona Mungu siku ya leo. Nataka nisome vitabu vitatu peke yake na tutaondoka kwa ya madhabahu. Mama Twins yako wapi atusomee kitabu? Tuko na mambo mingi ya limitation. Prosperity, watu wamezuiliwa. Hata wengine wana masura, pati hata marriage imekataa. Unaanza kupray Mungu, kwa nini? Hakuna mtu alikuroga. We wacha don't blame Satan. Wacha kuwekelea shetani. Yesu alipoingia kwa madhabahu, alipata watu wanafanya vitu. Alichukua mkalichi, habari yako? Aliwaonyesha what they needed. Kuna wakati unaita huyu kama ni Mungu ama ni shetani, unamwambia kaa hapa. Why am I suffering? Kwa nini nateseka? Kwa nini nafanya nini? Nateseka. Saa zingine kasirikia Mungu. Hamtaki kukasirika. Saa zingine kasirikia huyu Yesu. Kwa nini sasa unakubali kupitia magumu na Mungu yuko? Kuna mambo mengine unastahili kuwa serious because hata Mungu naye anakuanga kama yeye alikuwa serious akapiga watu mikalichi. What about you? What about you? Praise the living God. What about you? Hiyo utanipatia 200. Kwanza tumetafuta simu sana iwe inatuma messages, si ndio? That is our property. God, I thank you. Praise the living God. Sometimes mambo mengine hayafanyiki pasipo na kuwa serious. Change your mind. Kila kitu kinaanzanga na akili. Ukitaka kuwa mkubwa, utakuwa mkubwa kwa akili. Kila kitu kinaanza wapi? Kushindwa kwako kumeanza na akili. Kufaulu kwako kutakuwa na akili. Sasa ukiona uendelei, akili zako hazitachemuka. Mara mingi nawaambianga I will never accept defeat because akili yangu nimeionyesha sitawahi kushindwa. Wewe umeonyesha akili yako nini? Umeonyesha nini? Ruth, umemaliza miaka ngapi Nairobi? Unaweza ukaambia watu hii ni Nairobi nimekaa miaka 3. What have you done? Ni nini umefanya? Tunaongea juu ya maisha, hatuongei juu ya I prophesy. No, let us talk about reality. You are in the city. What have you done? Wewe na yule ako nyumbani, wa nyumbani wanaendelea hata kuliko sisi. Why? Kwa nini? Nilisikia mama anasema hii dunia imekuwa mbaya. Ruto, People are complaining about Ruto. Change your mind. Ruto will not come to your family. Hawezi. Na utakilia hivyo na next year. Ni kura tunaenda ama next year. Upate yeye ndiye president. Utahama Kenya. Anaweza kawa president by the way, ni mchanja, habari yako? Ana work smart. Si wewe kama una work kama omena. They work smart. Watapiga piga kelele hapa, kesho waseme rais wa 17, sio wa 17, Honorable Samoei Ruto, utahama Kenya? Utahama Kenya? Na utalia miaka 5. Ruto, Ruto must go. Ruto must go. Unapiga kelele hapa instead hata uchimbe shimo upate 200 maisha ibadilike. Usicheze rhythm wengine wanacheza, cheza rhythm yako. Sawa? Mara mingi nawaambianga usiishi maisha ya jirani, ishi maisha yako. Kama jirani ananunua kuku, nunua omena. Sawa? Halo? Leo wametuletea mpaka mboga ya katakata kwa barabara. Umekula nyama? Hujakula nyama. Leo wameleta mpaka kamashini katati. Habari yako? Anaponunua kilo 3, nunua ka 20. Umekula nyama hujakula? Siniletee kisirani. Wewe tu wacha anunue kilo 2 na wewe uko hapo na madeni yako ya freezer, unataka kufuriza mkombiti na jirani yako. Utakaa kwa madeni? Nakuambia unafikiria ni mchezo. Live your life. Live but fight not to stay where you are. Sawa? Akachana na kesho. Mungu amefanya, amefanya hayo. I wish ningekuwa mwimbaji. Hiyo wimbo mniimbie, niijue. Nitakuwa naimba kila 24/7, ni yangu hiyo. Yaani anakuambia vile ulikuwa jana si vile. Kesho yako ni mzuri. Si upige Yesu makofi kwa hiyo basi. You cannot grow if your mind has not grown. Huwezi ukaendelea kama akili yako ita develop kitu inaitwa kuendelea. Huwezi ukaenda viwango kama akili yako haijaleta neema ya viwango. Sasa mimi nimekuja leo kukwambia kile kinakusumbua ni roho ya limitation, ili akili yako ianze kufikiria vile itaondoka kwa hiyo kizuizi. That's my prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Hallelujah. Ningependa mtu atusomee kitabu cha Genesis chapter number 11 verse number 30. Nataka nikuambie huyu mtu limitation yake ilikuwa gani. Niko na limitation kama 5, lakini siwezi nikastacha zote kutoka kwa Biblia. Nitatacha 3, 2, na kutoka hapo wewe uende usome zingine. Haleluya. Kuna wakati mwalimu alikuwa anakuja anatuambia mimi ninawapatia 25%, 75 ni ya sasa. Tulikuwa tunataka mwalimu aende 75, tutafute 20, na wengine wetu hapo ndipo tuko tunaendelea kufanya mchengo. Habari yako? Kwa sababu uliachia Mungu 75% ukawaki with 25%. Genesis chapter number 11 verse number 30. Somebody there, media, you can display please. Tusomee hiyo. Nataka usikize sasa, usisome Kiingereza because sisi sisikiangi. Sarah?
Sarai hakuwa na mtoto kwa sababu alikuwa tasa.
Listen. The cause ya Sarai kutokuwa na mtoto ni nini? Tasa. So the spirit ambao ni limitation kwa Sara ni utasa. Hiyo ndio ilikuwa kizuizi ya Sara kufanya nini? Nataka ujiulize kile kinakuzuia ni nini? What is the type of limitation kwa maisha yako? This woman was delayed kupopata watoto kwa sababu ya roho inaitwa utasa. Sasa Sara yeye limitation yake ni nini? Limitation ya Sara ni nini? Nataka muelewe kile tunasoma leo. Msije mkashindwe ni nini. Hii topic mchungaji ako nao ni gani? Sasa uanze kujiita mkutano, ujue nini mimi inanisumbua. Limitation yangu ni nini? Unaweza ukasema limitation ni fedha, kumbe si fedha, ni akili.
Akili haijawaza kuhusu pesa, na ikiwaza pesa zitapatikana. Kama vile nilisema mwaka huu tunanunua shamba, akili yangu ikawaza government people, my friends, nimefanyia na nimetembea, na hata kesho naenda tena Machakos. Hata shetani alikuwa anataka kunizuia. Kuna watu kule Mumando, watu watano, nataka nichukulie cards. Bwana Yesu asifiwe. I can't miss more than 5,000 from that place. Lazima nitembee. Bwana Yesu asifiwe. So Sarai alikuwa tasa, hakuwa na watoto. Kwa hivyo shida ya Sarai ilikuwa the spirit of tasa, ni barrenness, si ndio? Sasa barrenness ndio limitation ya nani? Sarai. Kule nyuma tunaelewana nyinyi? Na wewe pia ujiite mkutano, ujue kwa nini sijajenga na niko kazi. Kwa nini sijaoa na nimefika miaka 38? Habari yako? Isaya, unaogopa majukumu? We spirit yako, limitation yako ni majukumu. Habari yako? So you fight what we call majukumu. Habari yako? Naongea tu kwa wale ambao tunapita, si eti ni Isaya anaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ajiite mkutano ajue ni nini hiki kinamsumbua. Habari yako? So kile ambacho tuna fight ni utasa. Because kile kilisababisha Sarai akose watoto ni spirit yao utasa. Kwa hivyo utasa ndio inaitwa limitation. Asha, chukua huyo mtoto, chukua huko. Amelia sana, mchukue huko. Unajua anaweza kaleta disturbance. Na mama yake unaweza ukapata uko na hiyo spirit. Let us fight. That's the work of the usher. Bwana Yesu asifiwe. Limitation. I'm speaking about the spirit of limitation. Kiswahili ni roho ya, ni kizuizi, kitu fulani kinacho kusababisha usipate hicho kitu unatamani. For example, unataka kwenda town na huna fare. Ni kitu gani kimekuzuia kwenda town? Sasa hiyo ndio tunasema limitation. Unataka kuolewa na hakuna mtu anakuambia nakupenda. Sasa kile kinakuzuia ni roho ya upendo hauna. Spirit of imezuilika. Praise the living God. Unaona pia wangu anacheka pole pole. Yeye hiyo haiko kwake. Hallelujah. Sasa naongea story ya Sara. Kile kilipea Sara stress ni spirit inaitwa barrenness. Because kama ni mume alikuwa naye, hallelujah. Si alikuwa na mume? Na yule mume aliyekuwa naye akawa na mchakazi na wakapata. So meaning kile kilikuwa kinasumbua Sarai si kwamba hana mume anayezalisha. Yeye kitu ilikuwa mbaya ni tasa. Unaweza ukawa na rafiki yako aolewe mbele yako. Habari yako? Yaani mnatembea mnatafuta tembea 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 tembea. Kuna wimbo inaitwa tembea. Umejua hiyo wimbo kweli? Yeah, inaimba aje? Ya Kiluhya hiyo. Wasichana wengine wanasema
Tembea tembea baba tembea nikuone.
Aka kanyimbo kanakuwaga kazuri sana ka. Hamjakaona TikTok? Hey, tembea tembea kwa nyumba yako tembea. I wish Godwin angekuwa ako na tunaimbanga naye vizuri saa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Mmejua hiyo? Inasema aje? Sikia vile Waluhya unajua wanaelewa hiyo.
Ai baba tembea tembea nakuita tembea. Eloi tembea nakuita tembea.
Nawaambia Waluhya wanapigia Waluhya makofi kwenda huko. Faida yako kanyimbo mkanitafutiria TikTok tumalize tukiendanga nako. Utanitafutiria kwa Facebook kama inaitwa aje? YouTube. Ako mkagugu tu vizuri nitawapatia nafasi. Mkagugu mkalete hapo. Msikie vile kanasema tembea na mtuwekee media. Uone vile wanatembea. Mama mkubwa anatembea anajisukuma. Wacha kukaa kaa hapa maembe na mimi ni avocado. Tunaenda wapi sasa? Tunasaidiana kweli? Praise the living God.
The spirit of limitation. It is a disaster. This spirit is a disaster. Kuna watu walikuja Nairobi wamemaliza 20 years, nothing they have done. Wanalia kama yule ambaye amekuja mwezi huu Nairobi, naye analia ana nyumba, na yule naye anafanya nini? Analia ana nyumba. Sasa tutaenda wapi? Ndio nimekuja kukuambia these spirits are alive. Number 2, Acts, Matendo ya Mitume, ama tuache tusome kwanza Danieli. Danieli 6 mlango wa 16 mpaka 23. Daniel chapter 6 verse 16 to 23. I want to speak something there. Nataka tuone zile vizuizi vilikuwa kwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Nikikupatia hizi mifano mbili ama tatu, aki ukiondoka hapa utaweza kupaki vile ulikuwa kwa jina la Yesu. Inasema aje? Basi mfalme,
Ndipo mfalme Dario akatoa amri, naye Danieli akaletwa na kutupwa katika pango la simba.
Sababu gani ya Danieli kutupu ndani ya tundo la simba? Sababu yake ya kuwekwa hapo ndani ilikuwa gani?
Alikuwa anaabudu Mungu wa ukweli.
Alikuwa anaabudu Mungu Kwa hivyo yeye alikuwa na spirit inaitwa limitation to worship the righteous Si kama tunaelewana nyinyi?
wa ukweli. God. Yes.
Anatamani kumwabudu Mungu, lakini amewekewa roho ya kuwekwa ndani ya tundo la simba ili asipate nafasi ya kufanya nini?
Kuabudu Mungu.
Sijui wewe uko na limitation gani? I don't know. Sijui wewe uko na limitation gani kwa maisha yako. Sasa tunaongea kuhusu watu wa Mungu, ndio tujue hata sisi tunapoenda mbele za Mungu tunaelewa why we are praying. Kuna watu hata madhabahu ya kwao ni vizuizi ya kutoendelea. Kuna watu wametoka kwa familia ambazo ziko na maroho ya limitation. Hapa kwetu nyumba ya permanent haikujengwa. Sasa wewe uko hapa unaendelea kusema nitajenga, nitajenga, mpaka hata mgongo imependi ukisema utajenga. Because kule nyumbani wanasema hakuna. I'm telling you, kuna mapoma ukiingia unasema, ah, watu wako Nairobi kweli? Na unapata mama ako na watoto kama 10 Nairobi. Mtu akiingia usiku anapita kwenda hapa, nilikuwa napita hivi. Kwanza anapepa plastic akienda nayo. Asubuhi mkiamka plastic mlikuwa mmeweka ichote maji ishafani na watoto wako Nairobi. Hata kununua senyenge wapitishe kwa compound ni stress. Senyenge tu. Sitawakosesha amani ama I can never blame them. Ni kwa sababu ya spirit of. Ndio unasikianga kile ambacho wazazi wako hawakufanya, mwanangu na kuombea ukafanye kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho familia yenu haikupokea na tabiri ukapokee katika jina la Yesu Kristo. Ile maisha hawakuishi, ninatamani ukaishi. Ile vitu hawakupokea, natamani ukavipokee. Na aliye na imani na apokee hiyo neema. Kuna maisha wao hawakuishi. Yes. Yes, kuna maisha wao hawakuishi. Lakini maombi yangu tu wewe ukaisha hiyo maisha. Danieli 16 wakamshika Danieli.
Mungu wako ambaye unamtumikia daima na akuokoe.
Mungu wako unayemtumikia daima na afanye nini?
Akuokoe.
Tuende mbele.
Jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango.
Listen.
Mfalme akalipiga muhuri wake binafsi na ule wa wakuu wake ili uamuzi kuhusu Danieli usibatilishwe.
My God. Continue.
Kisha mfalme akarudi katika ikuluni yake ambao alikesha akifunga, hakufanya tafrija ya aina yoyote, na usingizi ukampaa.
Simama hapo kwanza. There is something I want to demonstrate. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni wewe. Umetoka nyumbani uje kutafuta at least riziki usaidie ile poma, either yako ama ya kwenyu. Kweli ama uongo? Kukucha kwetu Nairobi sababu ilikuwa gani? Tuje tupate maisha mazuri, hata tulete hata watu wa kwetu Nairobi, ama tuwabadilishe maisha. Kweli ama si kweli? Sasa angalia vile mambo inafanyika spiritual mpaka physically.
By PA amekuja Nairobi kutafuta kazi. Ndugu yangu simama. Umekuja na maono ya kutafuta pesa, angalau maisha ibadilike na vitu zingine siendelee vizuri, kweli ama uongo? Sasa you can see Danieli anataka kuombea familia yao, anataka kuiombea because anajua maombi ndio silaha ya kufukuza majaribu, na huyu Mungu ana uwezo wa kuondoa majaribio. Akasikiwa anaabudu. Sasa amri ikatolewa. Ulipokuja Nairobi, waliitana kikao kule nyumbani, wakasema mtoto wa fulani ameitiwa kazi, njoo hapa. Number 1, wakatoa amri. Soma sasa, niko hapa practical, nishikie hii. Awe na mkunua textbook mzuri. Inasema aje?
Jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango.
Hasa kutoka mara ya kwanza amri ikafanya,
Mfalme akalipiga muhuri wa binafsi.
Rudi juu.
Jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango.
Acha hiyo, songa mbele.
Mfalme akalipiga.
Nataka uanze ni 16.
Nianza 16.
Mfalme
Ndipo mfalme Dario akatoa amri,
akatoa amri,
naye Danieli akaletwa na kutupwa katika pango la simba.
Na tumejua kutupwa kwake ni kwa sababu anaabudu Sasa wacha mambo ya kuabudu.
Mungu.
Kutupwa kwako usiendelee ni kwa sababu uko na maono ita ya kununua shamba, ya kufanya biashara mzuri, kweli ama uongo?
Kweli.
Sasa waliposikia unataka kufaulu, sasa wakamkamata vile wewe umekamatwa ukaletwa katika ikuru. Sasa hapo wakaleta jiwe. Jiwe ni maneno. Wakasema utaweza fanya hiyo kazi, hata ukifanya pesa zako sikusaidie, hata utang'ang'ana na hizo kazi zako na utaona matunda. On top of that, wakaleta kitu inaitwa kizuizi, wakakulimit, wakakusunguka. Unajua jiwe sasa, lile jiwe ni kumzuia asitoke kule
ndani.
Baada ya kuleta lile jiwe, wakaweka pia
muhuri,
hataweza toka, hataweza faulu. Mahali atakapotembea aonekane takataka, hata kama hakuna sura. Biashara akifungua, hata wenye macho wa kuona hiyo biashara natoboa. Sijui kama mnaelewa chenye nafanya. Hata akitembea kwa barabara, tembea tembea tembea, wasimuone. Akianzisha biashara hiyo mtaa iwe giza. Unajua, msione na I'm wasting much of your time. I'm doing practical things. Ndio uone kile ambacho kinakukula wewe. Because ile muhuri uliowekwa, hukuwekwa Danieli aishi akufe. Number 1 amewekwa kwa tundo la simba. Simba ni nini kazi yake? Wamkule. Ili atakapoanza kukuru, akitaka kuruka apate jiwe. Na hili jiwe limeandikwa kwamba mtu asikaribie kumsaidia. Sasa hata majirani wako, tembea tembea tembea, haro mbinguni, haro mbinguni, nataka kazi. Unapigia jirani wako kibarua hapo Nairobi inaweza ikapatikana. Bwana, hapa maisha ni ngumu. Kwa sababu walipiga muhuri wakasema hakuna mtu atakayemsaidia. Because Danieli kuwekwa hiyo muhuri, hakuna mtu alikuwa around kukaribia hiyo shimo. Haleluya. Akufe. So sijui umewekewa limitation gani. Huyu amewekewa limitation ya kutoabudu Mungu wa ukweli na death. Hii ni kifo. Yeye ni mauti. Bali yako ni nini? Ni mauti. Na wakaweka muhuri. Lakini kuna juu mbinguni Mungu. Yuko Mungu juu mbinguni.
Yuko Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
When you pray, mbingu inashunguka, mbingu inafunguka na neema inashuka. Hallelujah. And now With those kind of limitation, Daniel prayed ndani ya tundo la simba. He prayed. Hakuona simba, hakuona miuli, hakuona jiwe. Alikuwa anajua ambaye nimekuwa nikimtumikia, ambaye nimekuwa nikimtumikia, licha ya kwamba niliwekewa limitation, najua ataniondoa, najua ataniondoa, najua ataniondoa. Na hata wewe leo akuondoe kwa jina la Yesu. Mfalme akaja asubuhi, kamwambia Danieli, Mungu wako kweli alikusaidia. Danieli akamwambia alitumana. Alitumana. Naomba Mungu akatumane, hata kama kuna limitation, hatumane ni kwa ajili ya kufunguliwa. Kama kuna vizuizi, hatumane wa kuondoa. Na kama unaamini, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Yes, alitumana. Naomba atumane ni kwa ajili ya maisha. Atumane. Alitumana kwa Sarai. Watu wa Mungu wakawa wanapita. Neema ikashuka kwa Abrahamu, akawatambua. Ye Bwana, leo nimetambua wewe ni Mungu. Leo Bwana nimetambua wewe ni Mungu. Akawaangalia akasema, hawa watu sio wa kawaida. Akamuita Sarai akamwambia, hao watu wachinjie na uwapikie chakula wale. My God, leo najua roho ya limitation haitatawala maisha yangu na haitatawala kizazi changu hata kile cha nne kwa jina la Yesu. Akawaleta kwa nyumba wakakula. Baada ya kuondoka wakasema, mwakani kama huu, ile limitation ya utasa inaondoka, ile ya utasa inaondoka. Na Yesu kanikaribisha kwa maisha yako. Wacha kuona nguo, wacha kuona mwili. I may come to your life and your life will never remain to be the same. If you welcome me, my Father who sent me may come upon your life. You will never remain to be the same. Sarai aliona ni watu wa kawaida, kwa sababu roho ya Bwana haikuwa juu yake, lakini ilikuwa juu ya mume wake. Aliwaangalia akasema, hawa watu sio wa kawaida ambao wamekuja kwa maisha yao. Na wewe leo ukiniona si wa kawaida na ibada niko nayo, God will do something into your life. Baba atatenda jambo kwa maisha yako katika jina la Yesu. Wakakula kile kilikuwa kimewatesa kwa miaka mpaka 90, kikaondolewa na chakula, kikaondolewa na chakula na neno tu. Mwakani kama leo tutapita hapa, tutapata mtoto. Licha ya kwamba Sarai alicheka, walisema na Mungu ujulikane kwa sababu ya huyu mwanaume, wacha ujulikane wewe ni Mungu. Na Mungu akashuka, tukampata Isaka. Kuna mtu anaondoka hapa na kile umekuwa ukikitamani kitapatikana kwa jina la Yesu, kitapatikana kwa jina la Yesu. You will never be limited because the power is with us now. Is with us now. I work with the Spirit of God. Mimi natembeanga na roho tu. Na I know I can't miss one person ambaye maisha yake haitakuwa ya kawaida sasa. There is God in heaven. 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 Usitegemee mume wa mtu anaweza akakufa ama jambo limtendekee na amekukodishia kanyumba ka 3500. Hello, the time is coming. Depend with God. Weka tumaini lako kwa Kristo. Licha ya kwamba Sarai alimwambia Abrahamu, huyu mtoto anaweza akakupa mtoto. Hiyo haikuwa makusudi ya Bwana. Wait upon the Lord. Kama Mungu alikuonyesha utafaulu kimaisha, etela Siku yako ikifika, you will prosper. You will prosper. Hata ukiona jirani anaendelea, wachana naye. Nowadays hata maendeleo vile iko, kuna mtu anaenda anachinja watu. Nilikuwa hapa tu juzi, polisi hapo. I wait admin angekuwa atuambie. Mtu akaletwa kule anachinja umbwa. Hapo chini road hapo. Anachinja umbwa. Na walimpata hao masaidi. Kwa hivyo zile nyama tunakula hatujui ni gani. I was shocked. I was. Haujui biashara watu wanafanya. Hiyo omena unauza na unapata 500. Relax na hiyo. Usitamani duka kubwa na una kitu, hauna gharama za kulipa. Hauna gharama ya kufanya nini? Ya kulipa. Limitation power is a dangerous spirit to your life. Tumetoka hapo. Si nimewaambia Danieli alizuiliwa na kifo. Yeye walikuwa wanataka kumuua kwa sababu ya kufanya nini? Kuabudu Mungu. Kuna mtu anang'ang'ana na kazi yako na uchui. Kuna mtu anang'ang'ana na hiyo ndoa yako mpaka anataka hata iishe. Mtu hataki kuona ukiendelea, hata ukipita kwa hiyo mtaa wanasema ni lini hata kaka kibanda kake atafunga. Akima hakuna kufunga. Kama ukweli unasimama na Mungu, haitafungwa kwa jina la Yesu. Haitafungwa. Matendo ya Mitume haya yake ya 12 mstari wake mdogo ni wa 5 mpaka mstari wa 10, na nitashukuru Mungu. Somebody there please. Acts 12 5 to 10.
Basi Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilikuwa linamwombea kwa Mungu kwa moyo.
Listen, Isaiah just come. I want to tell you, kuna mambo mengine si mtu achiombee, ni kanisa iombe. Kaa hapo ndani. Sasa Petro hako gerezani. Sio kama mnaona, nataka muone kile nafundisha. Ako wapi?
Gerezani.
Sababu ya Petro kukamatwa ni nini? Kuhubiri neno ili aokoe watu. Kwa hivyo vile umeokoka, kuna watu hawafurahi. Unapotafuta mtu, ni Matendo ya Mitume 12. Acts chapter number 12 uanzie 5 mpaka mlango wa 10. Matendo ya Mitume aya yake ni 12, mstari wake ni wa 5 tukiendelea. Sasa this is the man. This man amefungwa. Kile wanazuia ni injili ya Kristo isiendelee. They are fighting his work. Kumbuka Petro alikuwa mhudumu. So they are fighting like me in this city. They are fighting me from not getting people who can support me to move forward. They are fighting me. But I'm unstoppable. Hallelujah. I'm unstoppable.
Amen.
Even if they fight me, I never. Si Kiingereza, sitapigika. Sitapigika Kiingereza. Eh? Sitapigika.
They will fight me. I will not.
I'll never be fought. Ni Akinyi anaongea. Wewe si unaona Mcharuo uko na Kiingereza? Sasa mimi Mkisii hata si 40. Sasa hiyo hata sielewi. Sisi wa Kisii na Waluhya hatuelewi 40. Tungesema fight. I'll never be fighted. Fighten. Fighten hiyo inaleta Kiswahili. Nimeongea Kiingereza. Fought. Fought ndio mzuri. Fought. Wow. Simpigie Wajaluo makofi, wachana sisi hatu. Wacha wivu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God.
Sasa kile kilikuwa kinapingwa ni huduma ya Petro. Wewe sijui umewekewa limitation gani kwa maisha yako. Limitation ya Petro ni huduma isifanye nini? Zisonge. Sasa on that top walimkamata wakamweka gereza. Next. Soma hata hapo tu.
Usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili.
Kasi ya askari. Okay. Mtoto wangu kuja. Kuja. Kuja nyinyi wote wawili. They are guiding. Simama hapa watoto. Na wewe simama hapa. In fact, that's how your business is being secured, protected. Unajaribu kuleta mboga, zinaosha. Ukipata mchumba anakuambia nimekupenda, next ukipiga simu ti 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 ti. Ni nini? Ti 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 ti. Ukijaribu ya jirani, hebu nipe nijaribu John, inaingia. Akisikia sauti yako anakata. Because umezingirwa. Yaani umewekewa roho inasema no prosperity. Ulianza na watermelon, ukaenda omena, ukaenda wapi, mpaka saa hii unasema nilirogwa na nani? Leo simkubali hizo vitu siondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Because I know you have visions. Mko na maono. Kuna wengine tumefungwa kwa kazi za wengine. Hata wameenda wamesema hao wafanyikazi hawatatoka hapa na pesa zao wakipata zinarudi turn around. Yaani zinatoka kwa mfuko wake baadaye zinafanya nini? Kuna kampuni tulikuwa tunafanya Royal Mabati. Mwenyewe ametuajiri na amefungua hoteli hapa. Sawa? Na anasema tunalipa, tunakula tunakuja kulipa. Ukiona mtu anakula samaki na wewe lazima halo, nipe hiyo samaki. Machi ni kwa siku umekula 500 na mshahara ni 9,000. End month ikifika ako na register. Godfrey Mokora, ulikuwa umekula 5,000, tutakupatia 4,000. Nyumba anakaa 2,000. Kwa hivyo wazazi wangu hakuna kitu. Kuna watu wako hivyo wapendwa. Yaani tumewekwa katika mizani. Hatuwezi tukafanya nini? Kuendelea. Nami nimekuja kukuambia ukiamini, licha ya kwamba kuna maasikari, Petro atatoka. Na aliyemtoa hata yeye akuje kwako leo, nawe akakutoe. That's my prayer over the service of today. What next, my dear sister? Tumalize, tusimame tuombe na tutatoka katika madhabahu kwa damu ya Yesu.
Ghafla alikuwa amefungwa minyororo miwili.
Yes.
Na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza.
Yes.
Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza.
Ghafla. Songa. Ingia hapa ndani mtoto wangu. Sio amevaa white sana, sasa yeye ni malaika kabisa. Ghafla. Nataka uingie kule ndani ndio utoke. Sawa? Naingia ni sijui kama atakuwa na hiyo kufikiria. Uka msichana wangu. Si unaona amevaa nguo ya black ndio tunasuia. Au wamevaa black hiyo. Ningekuwa na black ningekufunika kabisa. Hawa ni wale wameweka hapa. Wewe ingia huko ndani. Simama hapo sasa. Inasemekana alikuwa amefanya nini? Amezuiliwa. Ghafla. Pinifu. Sio kama nimeongea Kiswahili. Hiyo ni Kiswahili. Mtoto toka hapo ndani kuja. Mtoto malaika akafanya nini? Simama hapo. Akatokelezea. Si huyo malaika aliyetokelezea ache leo kwako, ili nawe hata kile kinakusumbua kiondoke. That's my prayer. I know you have a certain desire. Uko na maono fulani, uko na matarajio fulani. Si Mungu atumane leo kwa ajili ya maisha yako. That's my prayer. Na malaika akatokelezea. What was the work of the prayer? It is because yule alionekana mtu ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri. Next.
Malaika akamguza ubavuni akamwamsha akisema,
Gusa huyu.
Ondoka upesi. Mara ile minyororo iliyofungwa mikono ikakatika na kuanguka chini.
Simama. Pole pole tu, kuna milango hapa tatu. Unajua umezuiliwa na milango tatu. Sijui huyo mshirika anayenitazama amefungwa vifungo ngapi? Wewe ulikuwa umefungwa na minyororo. Tunaambiwa mlango wa tatu. Kwa hivyo kuna milango mbili ilikuwa hapo. Imagine that's a man of God. Wewe umezuiliwa na vitu ngapi? I want to declare and declare the spirit of limitation. Ikiona Yesu inakatika. Ikiona Yesu inakatika. Hallelujah. Nataka leo kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimekuwa shida kwa maisha yako kimuone Rabii na kikatike. That's my prayer. Tunaambiwa alipoguswa. Kwa hivyo there is power with the angels of God. Hakumfungua, alimgusa kwa pafu na ile minyororo ilikuwa kwake. Naomba Mungu akatumane malaika atakayegusa ndoa yako, atakayegusa biashara, atakayegusa maisha yako, na chochote kimekufunga kikakatike, kikaondoke. That's my prayer. Yes. When the angel touched Petro and the kind of chains, they were broken. They were broken. That is one step ya kuonyesha kilichokuzuia kitakatika leo. Kilichokuwa kinakuzuia kitakatika leo. Wacha kuangalia maaskari, wacha kuangalia kile ambacho kimekuwa tishio. Angalia yale Mungu anafanya leo. Angalia yale Mungu anafanya. Angalia yale Mungu anafanya leo. Ite Mungu. Aitwe Mungu. Aitwe Mungu. Atabaki Mungu. Aitwe Mungu. Aitwe Mungu. Aitwe Mungu. Atabaki Mungu. Aitwe Mungu. Oh my God, my Father, the God of Petro, the God of Petro, we call upon your name. Yeah. Yeah. Nyamaza muone sasa. My God. Kuna mtu anaondoka mateka, I'm telling you. Ninapoondolewa, ondolewa wewe. Ninapokumbukwa, kumbukwa my brother. Ninaporegeshewa, regeshewa. Ninapoondolewa kwa vizuizi, na hata wewe ondolewa, because kuna the grace of God is in the house of God. Umezuiliwa, kuna roho inashuka na vifungo vitaondolewa. Na mtu anataka kusoma, kuna mzazi anataka watoto wake waende viwango, kuna mtu anataka hata maisha ibadilike, lakini kuna vizuizi. I declare and I decree, sitavunjika, sitapasuka, sitaondolewa, sitavunjika. Aliye na imani apokee hiyo neema kwa nguvu za Bwana. Yes. Yes. Yesu alinituma kwa ajili ya mtu mmoja. Whatever I'm doing right now, kuna mtu kifungo kitaondoka. Kuna mtu limitation itaondoka. Ninapofanya hii mfano, wacha iwe ni wewe unayeondolewa, unayeondolewa katika madeni, katika vifungo vya kutoendelea. Yes. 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 I feel now the grace is sufficient. Is sufficient. Is sufficient. In the book of Matthew, chapter number 5, verse number 7 and 8, that man was right there. Anasema sina mtu wa kuniweka katika kisima hiki kinapochipuliwa, sina mtu wa kunisukuma, sina mtu wa kunisukuma nikaingia hapa ndani nikapona. Kuna watu kama wachasukuma kwenda kazi zao, kama kuna watu hawajaachiliwa kazi, kama kuna watu hawajapata destiny helper, kuna yule anakuja leo, sio mwingine ni Yesu. Yesu ukikutana naye leo, maisha yako inabadilika. Kuna watu leo wanafunguliwa na Si mwingine atakufungua, ni Yehova Chima, ni Yehova Lika, ni Yehova Lima. Oh my God, I feel your presence now. Nahisi upako unatembea, nahisi neema inashuka. Oh Lord, I welcome you, my God. I call upon your power. You can't miss one person here ambaye maisha yake haitabaki kuwa ya kawaida katika jina la Yesu. God cannot miss one person ambaye biashara yake inainuliwa, ambaye ndoa yake inakumbukwa, ambaye neema yake inatawalika sasa. Kama ulikuwa na huduma itaanza upya sasa. Kama ulikuwa na maisha mazuri yataendelea. Kile kilikuwa kimeyazuia, naomba Mungu akiwa mbinguni, aliyeibiwa kimawazo aregeshewe leo, aliyesimamishwa kuendelea aachiliwe leo. Yes. Yes. I think I'm speaking to somebody who want to go to another level. Ongea na mtu anataka kwenda viwango. Yes, Lord. The work of the angels is to set the captive free. I command heaven to send angels to each and everyone concerning the spirit of limitation. Natuma malaika na nabisha mbingu ikaachilie malaika kwa wale ambao wako mateka. Baba, kama niko mateka nitumanie. Kama familia yangu iko mateka itumanie. Kama kule nyumbani ziko mateka tumanie. Kama kuna kitu iendelee vizuri, Yehova tumana. Nataka tumane leo. Kama alitumania Danieli, akatumania Sarai, akatumania Petro, hata wewe leo tumaniwa kwa nguvu za Bwana. What next, mama? What next? Maji yamechipuliwa. Kama kuna uwezekano, don't sit there. Tap your blessings and you will never lack this grace operating in your life. Yes, what does the Bible say? Listen. Malaika alipomgusa, zile sanda zote zikakatika. Yes.
Malaika akamwambia, jifunge mshipi wako,
Sifunge msipi wako, Vaa viatu vyako.
vaa viatu vyako. Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha huyo malaika akamwambia,
Kisha huyo malaika akamwambia,
vaa koti lako unifuate.
Vaa koti lako nifuate.
Petro.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, naondoka leo. Naondoka leo na biashara yangu na ndoa yangu na vilivyo vyangu, naenda navyo. Pigia Yesu na kama listen. Yule malaika hakutaka aache hata sandals zake. Hakutaka aache sandals zake. Kwanza akamwambia, listen my brother, akamwambia amuka, vaa msipi wako. Halo, hakuna kitu unaacha leo kwa hiyo roho ya limitation. Tunaondoka nazo. Kama walizuia pesa, tunaondoka na pesa. Kama walizuia amani, tunaondoka na amani. Chochote walitufunga nacho, tunaondoka nacho. Akamwambia funga msipi wako, vaa sandals zako. Nyasaye ma hakuna kitu tunaacha. Hakuna kitu tunaacha. Kamwambia vaa sandals zako. Nipe koti yangu iko hapo. Kuna koti iko hapo kwa kiti. Vaa. Akamchukua hii. Utafaa. Akamwambia vaa sandals, vaa hiyo na vaa koti yako. Nothing you are living. Au waliokuweka mateka, hakuna hata senti moja unawaachia. Hakuna hata kitu chako kinabaki kule. Unapoondolewa, hata familia yako iondolewe. Unapokumbukwa, hata familia yako ikumbukwe. That's my prayer. Akamwambia vaa hii, vaa hii, kilichokuwa cha Petro. Wacha Mungu aitwe Mungu. Akishuka kwako, maisha inabadilika. Akikuja kwako, hata majirani wataona kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na mtu anataka kwenda viwango. Mtu ambaye roho ya limitation imemsumbua. I tell you, kama kwetu sisi ni matajiri. And that's why naambia Mungu atusaidie.
Because nikiangalia kule kwetu we are rich. But this spirit ya limitation imetusumbua. Nina pesa zangu, ndugu yangu ana pesa, wazazi wana pesa, lakini hakuna siku tunaweza kuja pamoja tuweke hiyo pesa pamoja tufanye kitu, because roho imetumwa ya kutusambaratisha. Niko na yangu, mama ako na yake, dadi yako na yake, na huyu ako na yake. Hakuna. But we have visions. Ukikaa na baba yangu usikia maono yako nao ni makubwa, wakisikia yangu ni makubwa. No one is supporting one another. Si kwamba sisi ni wabaya, it is because tumewekewa mitego, vizuizi. We tembelea hapa na huyu atembelee hapa na huyu atembelee hapa, na hakuna kitu tunafanya. Leo tunaondolewa. Tunapoondolewa na tukiwekwa pamoja, nanyi muwekwe pamoja katika jina la Yesu. Unasikia hiyo ibada kweli? Aki ukiondoka hapa kama maisha yako haijabadilika, labda sijui ni nani tena utaweza ukapata na hiyo injili, sijui akafaa. What next, my dear sister? We are standing up na tutaambia Mungu asante, na ibada yangu itaishia hapo. Yes.
Petro akamfuata nje, lakini hakujua kama hayo yalikuwa yanafanywa na huyo malaika yalikuwa ya kweli. Alidhani alikuwa anaota ndoto. Walipita kituo cha kwanza cha ulinzi na cha pili.
Listen. Weka hiyo kiti hapa. Weka na hii. Nataka weka hivi. Ni geti natengeneza. Hiyo ikae hapo na ingine weka hapa. Weka hii hapa na hiyo ingine weka hapa. Usonge nyuma kidogo. Look, hii ni mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu. Hivyo ndivyo wamekutegea kwa biashara. Unauza leo ukiwa na pesa, kesho zinaingia mahali. Leo umetoka na kitu fulani, kesho ingine hauna. That's how they do you. Hapo ndipo wanafanya nini? Wanakusungusha. Si kwamba hauna pesa, si kwamba hauna akili, si kwamba hutaki kufaulu, lakini zile vizuizi umewekewa, ile mitego. Kumbuka walikuwa wamemfunga. Wamefunga geti tatu na wamefanya nini? Wamemfunga na wameweka maaskari. Oh my God. That is how our life is protected kwa shetani. Na unaendelea kusema anti yangu ndiye ananiroga, wachungaji wakora mapumbavu. Angalia kule nyumbani, sosho wako ndiye anakusumbua. Mwingine unaenda kwa muombezi anakuambia mama mkwe ndiye anawafunga. Mama huyo amenizaa. Uko na akili? Unaambiwa mama mkwe ndiye mrogi kwa sababu umekuja kwetu, usitulete, usitulete. Pepo virago vyako, rudi nyumbani kwenu. Mama amenizaa mpaka amenifikisha hapa, sijawahi ona hiyo urogi. Sasa ukuje kuambiwa na nabii wa uongo pesa shilingi 200, matumbo zitatangulia na watakufa mapema. Because Biblia imesema kuna wakati itafika watu wanataka kuambiwa yale masikio inataka kusikia. Utaki mahali unaonywa, utaki mahali unarekebishwa, unataka uende mahali unaambiwa I prophesy. We mama Brown, wewe nimeona kifunguo kimeachiliwa, next year unanunua gari, hata baisikeli hakuna kweli. Man of God prophesy. Unakimbia na 200 yako hapa mbele. Mzee anatoka hapa anatanguliza kitambi na wewe unaendelea kuwa maskini. Eli mimi nawaambia toa tupake rangi kanisa na tulipe rent. Am I speaking to somebody? Wametenganishwa. Lakini ibada kama hii hakuna siku atakwambia ufanye ibada kama hii. Kwambia pesa zako zimekamatwa, sifungue na 5,000. Halo. Nimeonyesha wewe, simama wewe dada. Hey, na laka shaka. Kwanza sitaki kuongea na ndimi. Uniombee sana isikuje. Sitaki kabisa. Sasa akiongea maneno tatu ya shaka maka paka basi. Roho wa Mungu anasema umetafuta hapa na pale imekatika. Kitovu chako kilifungwa, kifunguliwe na 2,000 ndio upate ndoa. Habari yako. Na hapo ndio mnataka mtatembea MLOLONGO. Tembea tembea tembea, papa yangu tembea. Kwenda vizuri tembea, mtatembea. Mahali where there is a nice gospel, people are not there. Wanataka mahali wanaambiwa I prophesy. Nimeona kilichokataliwa kikiachiliwa, kikiachiliwa na sikufanyia ibada kama hii.
Hakuna jambo litakalofanyika pasipo na kulipa gharama. Hata Petro kufungwa na hizo kanda zilikuwa zimenunuliwa na hao maskari wanalipwa. They are there. Unataka nikwambie hiyo limitation imeisha, toka enda, habari yako. Unless Yesu aingilie. Ndio napendaga kusema Yesu afanye nini? Yes. Mlango wa kwanza, ondoa hiyo kiti. Ah, ni angel anakutolea sasa. Mama toa hii, weka kando. Step number 1, the work of the angel. Huyo namtuma leo kwa maisha yako.
Amen.
Step number 2. Toa hii kiti ingine. Walipotoa hiyo kiti, what next way msomaji?
Petro akamfuata nje, lakini hakujua kama hayo yalikuwa yanafanywa na huyo malaika yalikuwa ya kweli. Alidhani alikuwa anaota ndoto. Walipita kituo cha kwanza cha ulinzi na cha pili.
Hapo ni cha umaskini umeondoka, yes.
Alafu wakafika kwenye mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Huo mlango ukawafungukia wenyewe, nao wakatoka nje. Wakawa wanatembea katika barabara moja, na mara ile malaika akamwacha Petro.
Mlango wa chuma ukajifungua mwenyewe, na wao wakaondoka, na malaika akaondoka, na Petro akaondoka. Naomba siku ya leo mtu anayetoka hapa maisha yake ibadilike. Enda my brother, you are blessed. Listen. The power of limitation. Mlango wa kwanza ukaondoka, wa pili ukaondoka, ule wa chuma ukasema sina mamlaka ya kuzuia huyu mtu, nitajifungua mwenyewe. Nami nasema kwa jina la Yesu, kile ambacho unaona ni kigumu kikajitoe chenyewe kwa maisha yako, kikajitoe chenyewe. Kile unaona ni kigumu, kama ni hela unaijilete. Yes. Yes. Kama ni hela hauna, ijilete kwa damu ya Yesu Kristo. Ijilete tu. Ijilete. Ijilete. Chochote ambacho unaona ni kigumu kwa maisha yako, kijilete kwa maisha yako. Kijilete tu. Naitwe Mungu. Naitwe Mungu. Naitwe Mungu. Atabaki Mungu. Naitwe Mungu. Baba naitwe Mungu. Oh, naitwe Mungu. Atabaki Mungu. Naitwe Mungu. Naitwe Mungu. Naitwe Mungu. Atabaki Mungu. Naitwe Mungu. Baba naitwe Mungu. Oh, naitwe Mungu. Naitwe Mungu. Naitwe Mungu. Atabaki Mungu. Naitwe Mungu. Baba naitwe Mungu. Wenye uwezo, wenye mamlaka, wenye kufungua na kutenda mema. Kila minyororo, kila vizuizi viko kwa maisha yako vikatike leo katika jina la Yesu. Naitwe Mungu. Baba naitwe Mungu. Yesu naitwe Mungu. Naitwe Baba. Naitwe Baba. Naitwe Baba. Atabaki Baba, naitwe Baba. Naitwe Baba. My Father, my God, we worship you now. Every power. Somebody pray now. Naitwe Simba.
Simba. Sema naitwe Simba, Simba wa Yuda. Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Oh, kwa mateso yako wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu,
Wewe.
Wewe ni jibu.
Oh, kwa maisha yangu Simba wa Yuda, Baba najua utanisaidia.
Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Oh, Baba najua kwa mateso yangu, Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Oh, sina mwingine msaada wangu, Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu.
Somebody declare. Oh Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the answer. Lord,
I know you are the answer. Lord, I know you are the answer.
Oh Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the answer.
Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the answer.
Break every chain now. Kila minyororo kwa maisha yako sasa. Yesu ndiye answer sasa. Yesu ndiye jibu. Mwite avunje vunje kila mikanda imekufunga, kila minyororo kwa maisha yako, kila vizuizi kwa maisha yako. Kata kata hizo in the mighty name of Jesus. Kaka, kaka, kata. My God. Kata kata hizo kamba, kila vizuizi kwa maisha yako. Na kata kata zote, na vunja vunja sasa kila vizuizi wameweka juu ya maisha yako. Limitation power, limitation power. I break that thing now. I break that power in the name of Jesus. My God, navunja vunja, na pasua pasua kila roho ya kizuizi. Somebody pray. Somebody open your mouth and declare. Fungua kinywa chako, kata hiyo vizuizi. Limitation power. Mahali wamekutegea, mahali wamefunga. Kataa kuwa mawindo, kataa kukamatwa, kataa kuzuiwa. Okoa biashara, okoa ndoa yako, okoa watoto wamewekewa vizuizi. Kataa hiyo. Okoa familia yako, okoa watoto wako. Wameachiliwa magonjwa, wameachiliwa vifo, wameachiliwa laana kwa ajili ya vizuizi. My God. My Father. Hey. Oh, Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu,
Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Oh, kwa maisha yangu wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu, Oh.
Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Oh, kwa ndoa yangu wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu,
Baba najua wewe ni jibu,
Oh, Baba najua
wewe ni jibu.
Oh, kwa maono yangu Simba wa Yuda, Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Oh, sina mwingine anayeweza, anajua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu.
Baba wewe ni jibu.
Kwenda kwangu, kurudi kwangu, hata huduma ambayo niko nayo baba yangu, wewe ndiye anaachia ukae jibu. Wamenizunguka na vita, wanaachilia mitego kila mahali. My Father, niwezeshe. Walipomfunga Petro, walifikiria wamemaliza huduma, ukaiachilia ikaendelea. Hata mimi leo, kila kizuizi kwa maisha yangu, every power of limitation to our church, to our family, to our life, my Father, we break every barrier.
Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the answer.
Yes, thank you, Lord. Inua mikono yako mbele za Bwana. Tafakari ni wapi hapo familia yako inateseka. Maono ya familia yenu ni gani? Maono yako ni gani? Imetimia kweli? Unatamani kufanya mambo makubwa, lakini hakuna hata moja imetimia. Una maono hata ya kununua kichaka, una maono hata ya kujenga nyumba, una maono hata ya kufanya biashara kubwa humu nchi, una maono ya kutenda mambo makubwa, lakini hakuna hata moja inatimia. Mwambie Yesu, nimejua wewe ndiye jibu la kuniondoa katika vizuizi, ya kuniondoa katika vizuizi. Yesu niondoe, Yesu niondoe, maono yangu itimie, maono ya watoto wangu itimie, wasome Jehova, waende hata ng'ambo kwa nguvu zako. Kile kilizuia familia yetu kutoenda mjini hata ng'ambo, hakitazuia familia yangu na hakitazuia uzao wangu, in the mighty name of Jesus. Kile kiliwazuia kutofanya maendeleo, mimi na jamii yangu hakitanizuia. Kupitia mimi wataendelea, kupitia mimi wataishi maisha mazuri, kupitia mimi watakombolewa. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Naomba tufungue kinywa chako, mwambie Mungu asante, asante kwa wema wako. Very God, thank you. Mwambie asante baba yangu. Somebody be serious to pray. It is not a joke, my brother. Breaking the spirit of limitation is not 1 plus 1. You need energy. You need sacrifice. You need to declare and decree. Sitakuwa mateka. Kufanya kazi ya mjengo, kufanya kazi ya kuajiriwa leo ninakataliwa. Kuanzisha kampuni nakataa. Kuachiliwa kwa kampuni, baadaye kampuni inaanguka. Wakati niko karibu kufaulu kimaisha, jambo linatendeka.
Zaidi ya vile niombavyo Bwana anaweza kutenda. Zaidi ya vile niombavyo Bwana anaweza kutenda. Zaidi ya vile niombavyo Bwana anaweza kutenda.
Oh. Ah.
Zaidi ya vile
Njoo mbele na shilingi yako, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 100, wewe tembea mbele za madhabahu. Ungana na hii neema inatembea, ungana na hii neema inatembea, na Mungu atatenda.
Naweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana naweza kutenda. Stahili kuabudiwa, unastahili wewe. Stahili kuabudiwa, unastahili wewe. Unastahili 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 kuabudiwa.
Oh my God, unastahili Baba yangu kwa kuondoa vizuizi. The power of limitation now is broken in the mighty name of Jesus. Nakemea hiyo roho, navunja vunja hiyo roho, naivunja vunja sasa, naikemea kwa jina la Yesu, naisambaratisha, naikausha kwa maisha yako, naideclare now, haina mamlaka.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili
Kama utasahau ibada ya leo, pia hata zile za kutoka Januari mpaka leo, basi huenda ikawa umezisahau. This message of today, it is a blessing to someone who was ready for the service of today. Naongea tu na mtu ambaye huenda anaishi kwamba ninataka kupokea baraka sasa, kwa sababu neema iko katika ya madhabahu. Utembee tu kwa miguu yako, come and touch, ukuje tu uguse hii madhabahu na mwambie Mungu, hata kama sina sadaka, hata kama niko na hii 50 nimeiachilia kwa ya madhabahu. I can't miss this grace. Najichovya ndani ya hii neema ili ikafanye kazi kwa maisha yangu. Nimeachilia dakika 2 tu, mtu ako na neema anaweza akasonga mbele. You just touch the altar and tell God, may I never miss this grace today. Mara ya kwanza ndani ya hema ya Bwana, mara ya pili ndani ya hema ya Bwana. In the name of Jesus. Jesus. Jesus, my Father. One touch. One touch in the house of God. One miracle, two miracles. Naona Mungu anashuka sasa. Anaguza watu. Anafungua watu sasa. Mlango wa kwanza ikajifungua. Mlango ya pili malaika akafungua. Na mlango wa tatu ukafunguka peke yake. I declare and I declare with the power and the grace that God has given me, every closed door in your presence, every door closed in your presence, I declare and I decree, may it receive now the power of God so that it can be opened. You don't need to open it. Let it be opened by the angels now. Malaika washuke. Malaika washuke sasa. Fanya operation. Fanya operation. Fanya operation. Fanya operation. Fanya operation, my Father. One more touch. One more touch. Financial touch. Physical touch. Spiritual touch. Ideological touch. Material touch. Prosperity touch.
Marento touch. My God. Jesus. May God touch you now. May God touch you now. May God touch you now. May God touch your business. May God touch your marriage. May God touch your ideas. Naomba Mungu akaguse maono yako. Mungu akaguse biashara yako. Mungu akaguse hata ile kazi ndogo unaifanya, akaipanue kwa uwezo wake. Touch. Touch. Touch it now. Touch it now. The way you touch the compound of Elisha. Jesus. Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyepita kwa nyumba ya Abrahamu, pita kwa maono yao washirika, pita kwa maono yao washirika Jehova. Hautakosa mtu atakayebarikiwa kama Sarai na Abrahamu ndani ya hii hema. Hautakosa mtu ambaye kifo kitaondolewa kama cha Danieli kwa maisha yake. Hautakosa mtu katika hii hema, vifungo vyake vitafunguliwa kama vile vya Petro vilifunguliwa na huduma yake ikaendelea. Aliyezuilika kindoa ikaanze upya sasa. Aliyezuilika kihuduma ikaanze upya sasa. Aliyezuiliwa kibiashara ikaanze sasa upya. Aliyezuiliwa kimaendeleo ikaanze upya sasa, kwa sababu ambaye nimekupea leo ni mshindi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mtu asema amina. Na mtu asema amina. Jackson, where are you? My God. Wale mmeketi, simama kidogo tu. Najua miguu maybe imekataa ama ni kuchoka. Simama kwa jina la Yesu tunapomaliza ibada. Tulipokuwa katika ibada, kuna watu wametembelewa. The way I felt, huyu mtoto atakomboa kwao. Nimeona huyu akikomboa kwao. Atakomboa kwao huyu. Because the power, mwangaza imekuja tu imemwangukia. Meaning now the pride of God will work upon this a leader, an international leader. May the grace Yoshua alikuwa na operate nayo iche kwa maisha yako. Katika hiyo hali, naomba ufunge macho utembelewe sasa. God must come upon your life. Just close your eyes and tell God, usinipite, usinipite. Abrahamu akaona watu akasema watapita nyumba yangu. I may be a blessing kwa maisha yako, lakini haujui. Huyo rafiki yako, huyo jirani mmeketi na yeye, anaweza akawa baraka yako na hujui. Tell God, one more touch. Jesus, my God, Jesus. Ona ukiingia kwa hatima yako sasa. Ona ukiingia kwa hatima yako. Iwe walizuia, iwe walikuteka nyara, in the name of Jesus, I must push you to your destiny. I must push you to enter into your destiny. Enter. Enter. May the power to enter come upon you. Jesus. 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 My God. My brother. Mura, raise up your hand. God is doing something unique to your life. Something unique is happening now. Heaven is opening for you now.
Every desire you have been having today, may it be accomplished sasa. Kila tamanio la maisha yako, kila maono umekuwa nayo yafunguliwe sasa.
Yes.
One touch. One touch. Jesus. Jesus. One more touch. One more touch. Hata watu wako nyumbani waguswe sasa. Familia yako iguswe. Ndugu zako waguswe with this grace. Kama wamewekewa limitation wafunguliwe. Kama ndugu yako ameweka mipaka ya kutolewa, ya kutofaulu, vile unafunguliwa wafunguliwe. Vile unakombolewa wakombolewe. Vile unaregeshewa waregeshewe. Ah! Jesus. Kila mashimo imechimbwa mbele yako na yasiba sasa, na yasiba sasa. Kila mashimo ya ufukara, kila mashimo ya laana, nafunga kwa niaba yako, nafunga kwa niaba yako. Kila maroho yametumwa kusababisha maafa, kusababisha kutoendelea, chini, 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 chini. Na kila kisima cha baraka kilizosibwa vikachimbuliwe leo, vikachimbuliwe leo. Kila kisima cha maana cha maisha yako na adui akafunga, tunamsababisha afungue hiyo kisima. Fungua, fungua. I command you now. I command you now. Every borehole, kila njia ilifungwa na ilikuwa ya maana kwa maisha yako, funguka, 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 funguka.
Kwa jina la Yesu.
Njia ya masomo kwa watoto walifunga, njia ya biashara walifunga, njia ya ndoa walifunga, njia ya maisha walifunga, njia ya huduma walifunga, wanakusudia kufunga. Leo tunafungua, leo tunafungua. Laka shaka. My Jesus, my Jesus.
Fungua Yesu.
Holy Ghost, Holy Ghost. Jesus in the house. Jesus in the house. Jesus in the house. My God, my God, my God. Kila mlango ya maisha kwa maisha yako iliyofungwa, inakusudia kufungwa, ilifungwa, ifunguliwe sasa. Ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe. Kibiashara enda mbali, kindoa enda mbali, kimawazo enda mbali, kihuduma enda mbali. Jesus, thank you for the servant of God. Father, I give you all the thanks and the glory. You have been a marvelous God for today. Nimekuona baba yangu ukiniondoa katika mateka, na hata leo umetuondoa sasa. Kuna njia moja natamani ufungue Kristo. Njia ya harambee iko hapa mbele. Natabiria watoto wakawe na fedha. Chochote waliahidi hakuna kuzuiliwa sasa. Nafungulisha anga kwa maisha yako, anga ya kifedha, anga ya maisha mazuri, anga ya kutong'ang'ana, ndio nasukuma kwako. Kilichokataa kipokee leo, kilichokataliwa kufanyika kwa maisha yako leo kifanyike. Pokea maisha mapya. Hiyo roho ya uoga kuona kile uliahidi hautapata, nasukuma roho ya kupata kwa maisha yako, nasukuma roho ya kupata, na hata wale tushapata, naomba tukapate zaidi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akiwa mbinguni apokee ile ombi. Kila roho ya kifo, I silence death now. I silence death. With you we silence death. Kila roho ya kifo iwe imetumwa ama kujituma, tunaikanyagia chini, tunaisambaratisha. Maajali tunasambaratisha, vifo tunasambaratisha, magonjwa tunasambaratisha, laana tunasambaratisha, kifo tunasambaratisha.
Naachilia uhai, naachilia uhai, uhai maishani, uhai kimaendeleo, uhai kibiashara, uhai kindoa, uhai kihuduma, uhai kimaisha, uhai kimaono, uhai kifedha. Baba ni asante, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina safi lake Kristo tumeomba na kuamini. Mtu asema amina. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Naomba mkaketi, tutoe sadaka zetu na tuondoke katika madhabahu. I feel like blessing someone. Katika hiyo hali ni wakati wa kutoa sadaka zetu kulingana na vile baba yetu ametubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na vile baba yetu amefanya nini? Ametubariki. Na hiyo sadaka wacha iwe ni sadaka ya shukrani tu kwa yale Mungu ametenda kwa haya madhabahu. Najua wenye mlikuwa kiroho you can identify kile Yesu ametenda, lakini wale mlikuwa kimwili, I'm very sorry. I'm very sorry. Nataka tuandae sadaka zetu tukazitoe. Na hiki kipaza sauti nitakirudisha kwa yule aliyekuwa programa. Tatukaribishia wageni wetu. Na matangazo, Pastor Mary alikuwa asikii vizuri. Hiyo ndiye niko na ujumbe wake. Na Sandra pia ameniambia kuwezeshewa kutoka Mombasa. Those are the two informations niko nazo. Hawakuweza kufika. Na kwa sababu Mary ndiye anatangazanga matangazo na ndiye anamejitoa kufanya kazi kwa hii madhabahu. Sasa kwa sababu wale wengine hawakuingia, meaning matangazo haikutangazwa, but